Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco. Hapa tukienda kuongelea winga ambaye anajua kuupika mpira vizuri na kutengeneza pasi za mabao, bila kusahau ni mchezaji ambaye ni mtulivu sana. Hapa tukienda kumuongelea Clatous Chota Chama, the Triple C, the Magician right footer, mchezaji ambaye ana mbwembwe sana anapokuwa uwanjani na utulivu wake wa hali ya juu basi umeweza kumfanya kuwa moja ya wachezaji ambao ni wafalme katika nchi ya Tanzania. Clatous Chota Chama kwa sasa anahusishwa kurejea katika nchi ya Tanzania. Hii ni mara baada ya kushindwa kufanya vizuri katika kikosi cha RS Berkane. Bila kusahau mchezaji Clatous Chota Chama ameshindwa kuendana na mifumo ya klabu ya RS Berkane. Vyakula navyo na mazingira ya kuishi yamekuwa changamoto kubwa kwake katika nchi ya Morocco. Chama ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya RS Berkane kwamba anataka atolewe kwa mkopo ama avunje mkataba. Basi katika nchi ya kwanza ambayo ameweza kuipa kipaumbele ni nchi ya Tanzania. Na sasa Chama anahusishwa kutua katika klabu ya soka ya Yanga, bila kusahau Chama anahusishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Taarifa rasmi zinasema kwamba Chama, kutokana na jinsi Simba ambavyo waliweza kumpokea na kujitengenezea umaarufu ndani ya kikosi cha Simba, basi Chama yeye mwenyewe anataka kwenda ndani ya klabu ya soka ya Simba na ameweza kumwambia wakala wake kwamba afanikishe dili hilo. Lakini shughuli ipo kwa wakala wake ambaye amepokea ofa kubwa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea uwekezaji wa Yanga GSM umeweza kumpa kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania wakala wa Chama iwapo Chama ataweza kusaini ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini mapenzi ya Yanga ni kuhakikisha kwamba anasaini ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaipenda sana klabu hiyo na ni miongoni mwa klabu ambayo imempa mafanikio makubwa sana katika bara hili la Afrika. Ndiyo maana wakala wake kwa sasa yuko nchini Tanzania, ameanza kuhangaika huku na huku kuhakikisha kwamba mchezaji wake anapata timu katika dirisha dogo la usajili. Lakini taarifa ni kwamba wakala huyo amekuja pia kushughulikia shule ya Kitanzania ambapo mtoto wa Clatous Chota Chama atakuja kusoma. Na ifahamike aliweza kuonekana katika ofisi za mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea GSM Galibu Saidi Mohamed, bila kusahau vile vile aliweza kuonekana katika makao makuu ya klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutafuta sehemu ambayo Chama atapata manufaa, atapata mtonyo, bila kusahau kwa upande mwingine yeye mwenyewe kama wakala aweze kunufaika. Lakini ndio hivyo, Simba wameweza kumfungulia mioyo, wameweza kumfungulia njia za kutua ndani ya kikosi cha Simba. Na kwa upande wa Yanga, wao wanaamini kwamba wana nafasi kubwa ya kumtoa mchezaji huyo kutokana na fedha ambayo wameweza kuiweka. Lakini kwa upande mwingine, Chama kwa sasa ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana. Ukiangalia ni mchezaji ambaye amelizoea soka la Kitanzania, ni mchezaji mwenyewe ambaye kwa sasa ana mapenzi makubwa na nchi ya Kitanzania. Sasa turudi kwa kile ambacho Chama ameweza kukisema kuondoa utata wa haya masakata yote. Chama anasema hivi: niko tayari kurejea nchini Tanzania, lakini naipa kipaumbele klabu yangu ya soka ya zamani ya Simba Sports Club kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa, klabu pendwa, klabu ambayo mashabiki wake waliweza kunyonyesha upendo mkubwa sana. Lakini kwa upande mwingine niko tayari kumsikiliza wakala wangu kwa kile ambacho ataniambia, kwa sababu yeye ndiye anayenisimamia. Aliweza kunitoa Simba akanileta katika klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Kwa hiyo kwa sasa tutaangalia pande zote mbili. Ni maneno mazito kutoka kwa Clatous Chota Chama. Lakini Yanga kwa upande wao wanaamini kwamba huenda wakamnasa mchezaji Chama kwa sababu ni kwamba mchezaji huyo aliondoka Simba akiwa na hali mbaya na viongozi wa Simba, kwa maana kwamba Simba hakutaka mchezaji huyo aondoke, lakini Chama akaomba uongozi aondoke kwa sababu ya kujaribu kutimiza malengo yake ya kupata fedha ndefu. Na ndio hivyo, Simba kwa upande mwingine kwa sasa wameona mchezaji huyo ana umuhimu ndani ya kikosi. Kwa hiyo kwa sasa anahusishwa na kocha Pablo Franco Martini, ameweza kuridhia hilo mara baada ya kutazama clip zake na kuona ni mchezaji ambaye huenda akamsaidia ndani ya kikosi chake cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Clatous Chama ameweza kuupigia uongozi wa Simba na kutaka kurejea ndani ya kikosi. Kwa hiyo Chama munkali yake yote ama miemko yake kwa sasa yapo ndani ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Simba washindwe wao wenyewe. Iwapo Simba watashindwa, basi itakuwa ni nafasi ya mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini mzani umeelemea 80% Simba kutua, 20% ni kutua Jangwani. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kupiga simu yenyewe mwenyewe akijaribu kuomba mabosi wamrejeshe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, hebu tuambie kwa upande wako, ungekuwa wewe ni Chama ungejiunga na Simba ama ungejiunga na Yanga? Dondosha maoni hapo katika sehemu ya comment hapo, kisha tuambie sababu zipi ambazo zingekupelekea kujiunga na Simba ama Yanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.